Pana maarufu panaitwa Mateves. Eneo hili ni la halmashauri ya wilaya ya jiji la Arusha na ni eneo ambalo lilitwaliwa huko nyuma miaka ya 2017. Lengo lilikuwa ni kuwauzia wananchi viwanja, lakini eneo hili ukizingatia hoja za CAG, gharama zilizonunuliwa ili eneo na gharama ya kuuza hakuna uwiano. Kwa hiyo moja ya njia ambazo tumeambiwa na CAG tujibu hiyo hoja ni kubadilisha matumizi ya eneo husika. Kwa hiyo kwanza tushukuru serikali yetu tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu mpendwa kwa kukubali sisi jiji la Arusha tuwe miongoni mwa watu watakaotoa maeneo kwa ajili ya viwanja vya AFCON 2027. Kwa hiyo sisi kupitia baraza letu la madiwani na kamati zake na wataalam tuliridhia kutoa jumla ya hekari 83 kwa ajili ya Wizara ya Michezo, Sanaa na Utamaduni. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumeshatoa hati inayosomeka kwa jina la wizara yenye jumla ya hekari 40.2. Lile eneo lingine kuna watu 6 wanaingilia katika eneo hilo. Kwa hiyo tumesema eneo la pili tutatoa hati mara baada ya kumalizana na wale watu 6 kuwapangia maeneo mengine. Lakini kwa ujumla wake sasa hivi tuko kwenye hatua ya evaluation, yani kufanya tathmini ya wale walioomba wakandarasi chini ya wizara kule Dodoma, lakini tuna mwakilishi sisi kama halmashauri ya jiji. Kumbukeni tulitoa eneo hili bure bila gharama zozote kama mchango wetu kwa niaba ya serikali yetu. Kwa hiyo wenzetu walinipendekeza nimteue Injinia Mwakiambiki atuwakilishe katika ile timu ya wataalamu ya kufanya tathmini. Tuna imani mnamo mwanzoni mwa Oktoba, wiki ya kwanza, mkandarasi atapatikana na taratibu za vetting ya mkataba na kusaini zitafanyika katika mwezi huo wa Oktoba. Kwa hiyo mwanzoni mwa Novemba tuna imani mkandarasi atakuwa site. Nitoe wito, kiwanja chetu ni miongoni mwa viwanja vya kisasa, tunaita Arusha Hexagon Stadium. Kitajumuisha michezo mbalimbali, kuogelea, kutakuwa na commercial buildings kwa maana hoteli, kutakuwa na sehemu ya riadha, kuna basketball na kadhalika. Lakini jirani ya hapa ambao ni Bondeni City, tutakuwa na kituo maalum cha watoto kama kilichojengwa Tanga kule chini ya TFF. Tumetoa jumla ya ekari 5. Yote ni kuhakikisha kwamba hawa wanaokuja hapa wapate maeneo ya kufanyia mazoezi. Kwa hiyo Bondeni City itahusika, lakini halmashauri imekubali kuchangia milioni 90 kuboresha uwanja wa Sheikh Amri Abeid.
Nashukuru sana, kama ulivyoona tangu asubuhi, kila eneo tunaendelea kuboresha. Tumeanza kuboresha ile barabara, lakini ni kuhakikisha kwamba na hata hii barabara tutaiboresha, itakuwa barabara nzuri. Lakini na huku tutaendelea kupanga maeneo kwa sababu tunaona mji unasogea huku, hatuwezi tukakaribisha wageni alafu tukute kuna squatters. Kwa hiyo tutaendelea kupanga, lakini tutaendelea kuweka kila muundombinu unaohitajika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mji wetu unakuwa mzuri zaidi. Hili jambo tulikuwa tumeliweka pembeni sana. Kwa ujio wa uwanja huu, tuna kila sababu ya kufikiria upya kuboresha timu zetu na kuzisapoti kwa ajili ya kushiriki hasa daraja la kwanza. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, nadhani kuanzia mwakani, kwa sababu ambaye anaenda na bajeti, mwakani tutalifikiria, tutaliweka kwenye bajeti ili kusudi tuweze kusapoti na sisi timu moja ambayo itaweza kuwakilisha Arusha. Tulikuwa tuna timu nzuri sana Arusha, lakini hapa katikati, kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba tuweze tukashindwa na Geita, Dodoma, Dar es Salaam, Mbeya, na sisi lazima tufikirie hilo.
Ali Juma Mwenye Mvua, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi wilaya ya Arusha mjini. Kwanza awali ya yote nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutuweza kutuletea fursa hii katika jiji letu la Arusha na mkoa wetu wa Arusha, kwamba kuhakikisha kwamba uwanja wa mpira ambao utakakuja kufanyika katika mashindano ya AFCON 2027, kwa kweli tuna imani kwamba itafungua fursa nyingi katika jiji letu la Arusha, lakini pia itaweza kutangaza mji wetu. Kama mnavyofahamu, mji wetu wa Arusha ni mji wa kitalii. Kwa hiyo fursa hii tulioipata kwa kupitia mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa hakika mji wetu utaendelea kupanuka, lakini pia utaongeza ajira, lakini pia utakuwa chachu kubwa sana ya maendeleo katika mji wetu wa Arusha.